Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi popote pale ulipo, karibu tena. Ni Jumatatu nyingine kabisa, tarehe 3 ya mwezi wa 6. Mungu ametupa neema ya kukutana tena hapa kupitia televisheni yako pendwa ya Huduma ya Ukombozi TV. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Karibu katika kipindi ambacho ni kipindi cha maandalizi kuelekea siku ya kesho, ambapo ni Jumanne. Ni siku ambazo zile siku 6 za moto zinaanza katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Mtazamaji, ni kusitu kwamba naamini kwamba na ni matumaini yangu utakuwa umejiandaa vyema kabisa kuelekea katika kongamano kubwa kabisa la kuvunja roho za mizimu ambazo zimekusumbua kwa muda mrefu. Mtazamaji, kazi yangu mimi ni kukukumbusha wewe kwamba ni vyema kujiandaa wewe na familia yako kwa ajili ya kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka tu mtazamaji kwamba ni siku 6 kuanzia kesho Jumanne hadi siku ya Jumamosi. Naamini kwamba pia utakuwa unasikia magari ya matangazo huko mtaani jinsi ambavyo yanavyopita kwa ajili ya kukupa habari njema na kukukumbusha kwamba kesho ndiyo kongamano kubwa kabisa ambalo linakwenda kuanza. Tunafahamu kwamba tumeugawa mwaka 2024. Je, unaanza vipi katika miezi 6 iliyobaki? Anza kwa kuhakikisha kwamba unavunja madhabahu ambazo zilikurudisha na kukukandamiza kwa muda mrefu kutokufikia malengo yako, mtu wa Mungu. Ni kusitu kwamba kuanzia mapema saa 2 asubuhi pale milango ya hema ya Huduma ya Ukombozi yatakuwa wazi kwa ajili ya wewe mtazamaji ambaye unanifuatilia pamoja na familia yako. Ni vyema kama familia inatoka mbali, basi ukawapa taarifa hizi wakaanza kusafiri kutokea leo Jumanne, kwa kuwa pia tumezungumza na mwimbaji ambaye atakuwepo katika kongamano hilo, sio mwingine ni Enoch Zunguka, Enoch Jonas, ambaye atakuwepo siku ya kuanzia kesho Jumanne hadi siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Na kama ambavyo tulizungumza naye mtazamaji, unakumbuka pale Kaluni tulizungumza kwa njia ya simu, lakini nimetoka kuzungumza naye sasa hivi, yupo njiani anakuja Arusha kwa ajili ya siku 6 za moto katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Vyema mtazamaji tu nikakukumbusha kwamba Huduma ya Ukombozi inapatikana Maji ya Chai Sabato. Pengine unatutazama kutokea nje ya wilaya hii ya Arumeru na unajiuliza kwamba Sabato ni wapi, Maji ya Chai ni wapi? Basi unapokuwa pale stendi ndogo Arusha, panda daladala ama magari ya kuelekea Maji ya Chai, kisha utamwambia kondakta kushushe kituo kinaitwa Sabato, kipo karibu na Maji ya Chai. Ukifika tu pale uliza Huduma ya Ukombozi. Hata ukimuuliza mtoto mdogo utafikishwa mpaka hekaluni. Kumbuka ni siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na hatimaye Jumapili itakuwa ni hitimisho ya kongamano kubwa, na utamuona Mungu na utaona jinsi ambavyo zile roho za mizimu, zile roho za mababu ambazo ziliwatesa na kuitesa familia yako, magonjwa ya kurithi, umaskini wa kurithi, vyote hivyo vinakwenda kutamatika, vinakwenda kufa mtazamaji, vinakwenda kumalizwa, vinakwenda kuzikwa ndani ya siku 6. Nisiwe msemaji sana, twende pia tukatazame matendo makuu ambayo yametokea na kufanyika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Naitwa Imani Michael, endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV.